Ambiwa nini, lakini hatimaye serikali ya awamu ya tano imefika imekomesha jambo hilo kwa kuwapa wajasiriamali vitambulisho vya kutosha. Sisi katika mkoa wa Mwanza, kila halmashauri, kila wilaya tumegaiwa vitambulisho hivyo, na hatimaye sasa tuko katika idadi kidogo ya kumalizia ratiba hiyo ya vitambulisho, na tulipewa awamu ya kwanza, hatimaye tumepewa awamu ya pili, na wajasiriamali bado wamekuwa wakiuliza, mkuu, hiki nakipata wapi? Ina maana wao wenyewe wajasiriamali wamepata mwamko mkubwa sana kwa kuwepo kwa vitambulisho vyao, kuona kwamba watenganishwe, kuona kwamba huyu ni mjasiriamali mkubwa, yeye ni mdogo, na mwisho wa siku anapokuwepo sehemu, basi kusitokee mtu wa kuanza kumtoza 2,000 au 1,000. Hilo ni moja. Lakini vile vile ni nani ambaye hajayashuhudia mambo mazuri ambayo yanafanyika na serikali ya awamu ya tano, na sisi wananchi tukiwa ni sehemu yake? Tumeona kuna mabadiliko kwenye shirika la ndege la Tanzania, mandege makubwa makubwa yanakuja. Kwa wale wenzangu wachache ambao walipata fursa hata kusafiri kwenda Ulaya, ndio walikuwa wanapanda hizo ndege wakienda huko Ulaya, lakini hatimaye sasa tunapanda ndege Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam Kigoma, Dar es Salaam Mtwara. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuna kila sababu ya kujivunia. Mimi binafsi nilikuwa sijawahi panda ndege, unajua nilikuwa sijapanda hii ndege, yani nilikuwa naiona tu tunaenda pale.